Alikiba kama Alikiba ise, haipingiki kwamba Alikiba ndiye msanii aliyeshindikana kushushwa au kupoteza kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Na kweli anastahili kupewa ufalme wa huu muziki, maana akatoka nao mbali na kaupambania sana kitaifa na kimataifa pia. Amefanya ngoma nyingi kitambo ambazo alizizotoboa kimataifa. Umeona bwana, kipindi ambacho watu waliishi bila mitandao ya kijamii, ngoma kama Makmuga iliweza kutrendi sana kipindi cha miaka hiyo, Nakshi Nakshi kama wengi wanaikumbuka. Cinderella ndio nyimbo ambayo tunaweza tukasema kwamba ilimtambulisha Alikiba kimataifa na hata wengi sana walijua mpaka vichakani huko. Umeona Msinisemee ile ambayo walikuwa wanapenda sana kula ile Msinisemee napenda kula ile, umeona wengi sana waliitambua na kujua. Kuna Njiwa, kuna na zingine nyingi sana zilifanya vizuri kimataifa, zilikuwa international songs, lakini kipindi hicho ilikuwa hakuna hata mitandao ile ya kijamii. Umeona bwana, kipindi hakuna social media yani. Alikiba alifanya kolabo kubwa na nzito kama ile ya 18 na Rakeli, lakini pia kolabo na Cabo Snoop kipindi hicho akiwa wa moto sana. Na kila generation ikija Alikiba anaenda nao sambamba. Alikiba yani tuseme kwamba aliweza kushindanishwa na TID ambao TID wengi wanamjua. Kuna msanii Matonya, kuna MB Dogo, kuna Q Chief na ndiye yule yule anayepambana leo na kina Diamond, Marioo, Jay Melody na hata kina Dayo. Na wala mziki wake hauchuji. Miaka inazidi kwenda na Alikiba bado yupo pale pale, na tunaweza kusema kwamba ngoja tusikilize ama tuone, je, hiyo EP atakayoachia Alikiba ya Starter, yani kwamba EP yake inayotoka tarehe 14 ambayo nahisi ni leo, je, Melody na Marioo watapotezwa kwenye hizo collab ama ni vipi? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Alikiba ni mmoja tu na ndiye king. Kama unabisha jiulize wote walioanza pamoja naye mpaka leo hii wako wapi? Je, wana mafanikio kama yake ama ni vipi? Mwisho wa siku Alikiba na kuweza kufungua hata kampuni, yani naweza kusema kwamba kufungua radio ambayo ni Crown Media. Tunaweza kusema kwamba Alikiba kama Alikiba ameweza kufanikiwa kwa kikubwa zaidi. Umeona bwana. Nini maoni yako ndugu mtazamaji channel kupendwa hapa Simulizi TV? Weka comment pia subscribe hapa tunisahau zaidi. Asante.